Haleluya. Wakati umemtumikia kutoka ndani ya moyo wako, na anapokuchagua, anapokuita, unapokubalika mbele zake, anavunja haya madhabahu ya kiukoo na kifamilia. Ile familia ambayo iliishi na magonjwa, ati kuna kuanga na magonjwa ya kifamilia. Sijui fulani shosho alikupanga na kansa, babu akakupanga na kansa, shosho akakupanga na kansa, alikuwa amekufa na kansa. Natural laws, family altars. Lakini kupitia kwa Mungu ambaye ni protocol breaker, huwa anavunja hayo madhabahu na hiyo familia inakuwa huru. Divine laws ni ile sheria ambayo imewekwa na mbingu. Ni kama vile Joshua alipoomba, haleluya, mbingu ikatii, jua ikasimama, kitu haijaionekana. Sio usimame hapa saa hii usimamishie ile jua iko pale nje. Amen. Jua ikasimama, ikasikia sauti ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Joshua alimwabudu huyu Mungu ambaye ni protocol breaker. Yaani Mungu alitaka kuseti jambo ambayo itaandikwa kwa maandiko tuishi milele kujifunza naye. Elia alivunja, aliomba mpaka mbingu ikafunga miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Divine laws. Nimesema biblically God can break protocols by suspending human laws, by suspending natural laws, and by suspending divine laws in order to distinguish a person. In order to distinguish a person. Nataka tusomewe katika kitabu cha Romans chapter 9, Warumi 9, verses 13 to 15. Warumi 9. Romans chapter 9 and verse 13 to 15. Inasema nini?
Nitasoma Warumi 9 kuanzia aya ya 13. Nasema hivi: kama ilivyoandikwa, nampenda Yakobo bali Esau namchukia. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana mwambia Musa, nitarehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
Hallelujah. Amen. Nitarehemu yule mimi nitakaye kurehemu, ni Bwana anasema, na nitamhurumia yule ambaye mimi ninataka kumhurumia. Nataka uangalie your neighbor, umwambie neighbor, it is my turn today. Hallelujah. Mungu huwa anabariki yule ambaye anataka kubariki. Huwa anainua yule ambaye anataka kuinua. Huwa anaitika yule ambaye anataka kuitika. Hauwezi mforce Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu aachilie neema ya kila mmoja ambaye ameingiza miguu yake mahali hapa na akuitike, akavunje hiyo protocol. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madhabahu, hiyo roho, hiyo sheria ambayo aidha imewekwa na madhabahu ya kweli, aidha imewekwa na mbingu, aidha imewekwa na waganga na wachawi, aidha imewekwa na maadui zako, aidha ulilaaniwa ukaambiwa kwamba hautafanya hiki, hautakuwa kile, hautafika pale, hautaweza hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo protocol na ikavunjwe siku ya leo, maisha yako na ikawe huru. Neno limesema huwa anarehemu yule ambaye anapenda kurehemu. Sara Kimunya akatuimbia Rathimaga ũrĩa ndakũrathima, akaruma ũrĩa kwenda na ndorio kĩũria. Oigire Jakubu nĩwe wamwendire, Esau akĩmũthũra rĩu nda ya nyina. Cikwagĩrĩra ĩgwĩtĩkĩrĩka, na nĩ ũmũthĩ kũrĩ me thutha wakwa, ũrĩ meriragĩria gũkinya Wale ambao Mungu ataachilia neema juu ya maisha yao na haitawahi kuwa rudi vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ilifungwa kupitia kwa laana, inaweza kuwa ilifungwa na hao maadui, inaweza kuwa uliinuliwa dhabihu kwa uganga na uchawi, inaweza kuwa waliomba wakiwa wameshikana mikono wakasema ya kwamba hautaendelea, lakini siku ya leo neno imeniambia nikwambie ya kwamba Mungu huwa anafungua anayependa, huwa anainua anayependelea, huwa anabariki anayependelea, huwa anachagua yeye anayependelea. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya maadui yako haina nafasi tena, sauti ya madhabahu ya kwenu haina nafasi tena, sauti ya waganga na wachawi haina sauti tena. Sauti ni moja leo. Haleluya! Sauti ni moja leo ambayo imetoka mbinguni inamuita protocol breaker. Bwana Yesu asifiwe. Anavunja kila laana, anavunja kila ufalme, anavunja uganga na uchawi, anavunja kila madhabahu, anavunja kila giza, anavunja kila milima, anavunja kila kilio, anavunja kila utasa, anavunja kila umaskini, na maisha yako haitarudi vile tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Hey! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mmoja wa wale ambao atapendelea leo. Amen. Ati alimbariki nani? Yakobo. Na akamlaani na akasahau nani? Esau. Na ukumbuke Esau ndiye alikuwa firstborn. Amen. Hiyo ni kipendeleo ya Mungu. Amen. Na itashuka juu ya maisha yako leo. Haleluya. Aha. Twende katika kitabu cha Genesis chapter 37. Mwanzo. Genesis 37. Somea verse 4 to 5 and verse 27 to 28. Genesis 37, 4 to 5, 27 to 28.
Nitasoma Mwanzo 37 mstari wa 3.
Sikia neno la Bwana ukiwa ndani ya Roho, kwa sababu ananena na maisha yako. Si hao ambao wameandikwa katika maandiko, bali ni wewe ananena na maisha yako leo kupitia neno lake. Ehe, some.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. 27. Haya na tumuuze na hawa nitarudia, na haya tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana ni yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakapita wakafanya biashara Wamidiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukia Yusufu mpaka Misri.
Haleluya.
Amen.
Twende tu tuendelee na hiyo historia ya Yusufu. Tumeanzia kwa kuambiwa kwamba Yusufu akaota ndoto. Innocently. Akaambia ndugu zake na akaambia wazazi. Hakujua ya kwamba ndani yao hawakubali, hawakuichukulia kwa uzito, bali walipanga njama ya kumwangamiza, ndiposa hizo ndoto zake zisikuje kufika ndio. Madhabahu ya familia ikasimama, ikachukia huyu mtoto na ikanena kinyume kabisa na maisha yake. Kasema, hiyo ambayo unatuambia hautawahi kuwa. Huku hakujai kupatikana mfalme, sisi hatuwezi kukuinamia wewe, hawezi kuwa Mungu wetu. After all, wewe ndiye mdogo kwa hii familia. Ufalme wa madhabahu ya kwao ikanena kinyume, wakamreject, wakamweka kando, wakamdharau, wakamchukia. Tumesikia ya kwamba wakamuuza kwa Ishmaeli aende akakuwe nani? Mtumwa. Kutoka kwa rejection mpaka kwa slavery. Kutoka kwa slavery akarushwa gerezani. Lakini kutoka kwa hiyo gereza, hey, protocol breaker. Haleluya.
Amen.
Malaika wa Bwana ambaye amepewa hayo mamlaka na nguvu ya kuvunja kila protocol. Bwana Yesu asifiwe. Walimchukia ndio, wakamdharau ndio, wakamtenga ndio.
Genesis 41. Nisomee verse 1, then verse 12 to 14.
Nitasoma Mwanzo 41 mstari wa kwanza na wa pili.
Verse 1, uruke 12 to 14.
Nitasoma. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na
2 years in prison. Farao akaota ndoto.
tazama amesimama kando ya mto. 12. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari, nitarudia Mwanzo 41 mstari wa kwanza niruka 12. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. 12. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa wakuu wa askari,
Namwelezea.
tukamwidhia, naye akatufasiria ndoto zetu, akatufasiria kila mtu kama alivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nilirudishwa katika kazi yangu na yeye alirudishwa. Ndipo Farao akampeleka watu akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani.
Kwa haraka. Hallelujah. Protocol breaker. Aha, umesoma 14. Nataka hiyo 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 tu, Genesis 41. Somea 38 mpaka 44. Luka 38 to 44.
38. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Yule ambaye alikuwa mahabusu.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili ya hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi juu.
Oh, hallelujah.
Nitakuwa mtu kuliko wewe, mkuu kuliko wewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia kukuambia Mungu huwa anabariki yule ambaye anataka kubariki, huwa anainua yule ambaye anataka kuinua, huwa anarehemu yule ambaye anataka kurehemu. Katika hii nyumba ya mtumishi wa Mungu kulikuwa na vijana 12 na mdogo wao ndio huyo ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya Yusufu Mungu alikuwa ameweka kipawa ambayo ni kipawa ya kuja kutawala nchi mzima. Lakini wakati alielezewa kwa ndoto na akaenda akaelezea brother zake, hata wazazi wake, hakuna mwenye alimwamini. Tumeanzia kwa kusikia vile walivyomuuza. Ndiye huyu akaingia akauza katika slavery. Ndiye huyu akaelekezwa akaingia katika prison. Na sasa tumesoma vile alivyotolewa gerezani. Ni wakati Mungu alimtumia tu. Yaani protocol break. Mungu alitumia njia moja tu. Akampatia kipawa ya kutafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ati after miaka miwili ya kufungiwa katika gereza, Farao aliota ndoto. Na wakati kulikosa mtu yeyote ambaye angeweza kutafsiri ile ndoto, mmoja wa wale walinzi wake, mmoja wa wale wafanyikazi wa Farao akakumbuka ya kwamba wakati walikuwa gerezani kuna kijana walikuwa wamefungwa pamoja nako na kuna ndoto ambayo aliwatafsiria, na hivyo hivyo tu ndivyo kulikuwa, hizo ndoto zilitimia. Farao akasema, hey, na huyo kijana aendewe. Bwana Yesu asifiwe. We serve a protocol breaker God.
Mungu wa Yusufu, the protocol breaker, yuko nasi hapa leo. Amen. Tusomee katika kitabu cha Esther, Esteri chapter 2 verse 5 to 6. Esther chapter 2 verse 5 to 6.
Esther chapter 2.
Then uruke hiyo Esther chapter 3, nisomee verse 2 to 5. Esther 2, 5 to 6 and Esther 3 verse 2 to 5. Tuanzie na Esther chapter 2 verses 5 to 6. Inasema nini?
Nasoma. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yani Esta, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye.
Chapter 3 and verse 2 to 5.
Esta 2,
3,
Esta
2 to 5.
3:2-5 tasoma. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kusujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize. Wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama.
Ruka enda katika Esther chapter 6 and verse 1 to 12. Ushikanishe hiyo hadithi, kuna ujumbe nataka ushike pale. Naongelea kuhusu Mordekai. Mordekai alikuwa gateman tu wa kawaida, watchman aliyedharaulika. Haleluya. Lakini siku moja tu Mungu akaachilia malaika wa protocol breaker. Maisha yake ikabadilika na siku moja. Esther chapter 6 and verse 1 to 12.
Nitasoma. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasoma mbele ya mfalme.
Hakupata usingizi. Kitabu cha kumbukumbu.
Ikaonekana kuwa iliandikwa ya kwamba Mordekai alimchongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au ni jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyizwa. Mfalme akasema, yu nani pewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme amependa kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule mtu ambaye mfalme ampenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye Mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi apandikiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amfike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkabidhisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mji na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiza mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Protocol breaker.
Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie hivyo hivyo Mordekai Myahudi.
Fanya hivyo haraka. Amen.
Akaketi mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote aliyosema. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mji, akipiga mbiu mbele yake.
Akiwa amesikia vibaya sana. Amen.
Hivyo ndivyo atakavyofanyizwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Hallelujah. Amen.
Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango kwa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa.
Hallelujah. Mungu atafunika hao maadui yako kwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kuhusu Mordekai. Amen. Ujue hii nchi mahali Mordekai yuko, huku si kwao. Walikuwa wamekidnapiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakashikwa mateka. Amen. Wakatekwa nyara pamoja na familia zao. So wako katika hali ya utumwa. So wenye walitawanywa na wakagawiwa kazi. Mordekai akajipata yeye ni mlinda lango katika chumba kuu ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo siri ambayo alifichua, na ni siri ambayo ilisaidia mfalme, kwa sababu kulikuwa na njama ya kumwangamiza, lakini na yeye Mordekai akafichua, na yeye mfalme akajua ile njama ambayo ilikuwa imepangwa, lakini hakuna jambo lolote ama shukrani yoyote ambayo Mordekai alirudishia hapo. Yeye aliendelea tu kukaa katika kulinda lango. Amen. Lakini wakati malaika wa protocol breaker, halo, alitumwa katika maisha ya Mordekai. Amen. Hakutambua hizo lango kubwa kubwa, hakutambua hiyo mavazi, hakutambua hizo farasi, hakutambua chochote. You can imagine sasa tuko katika ikulu. Amen.
Amen.
Mtu anaingia tu hivi tu na tumiguu twake tu. Yaani you can imagine ile security ambayo inakuanga pale. Lakini wakati malaika protocol breaker, Mungu alimkumbuka Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Akataka kubadilisha hali ya maisha yake, akataka kumheshimisha, akataka kuaibisha maadui zake. Bwana Yesu asifiwe. Malaika alipotumwa, maandiko imesema ya kwamba mfalme Ahasuero hakupata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mungu ameniambia nikwambie leo ya kwamba kuna mtu ambaye hatapata usingizi mpaka achilie baraka zako, achilie hiyo ndoa, achilie hiyo pesa, achilie hiyo kibali, achilie hiyo huduma, achilie hiyo nyumba yako, achilie hiyo watoto katika jina la Yesu. Umemtumikia Bwana ndio, umetafuta uso wake kabisa, ni wakati wako wa kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi madhabahu yenu inasema nini, haijalishi ufalme wa giza inasema nini, haijalishi waganga na wachawi wa kwenu wanasema nini, haijalishi maadui wako wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa protocol breaker ndiye anahudumu siku ya leo, aliyekumbuka Mordekai siku moja tu akakuwa ameketi katika farasi ya mfalme, akavalishwa mavazi ya kifalme, akapandishwa farasi ya mfalme, akaenda akiinamiwa, akaenda akiheshimiwa, akaenda akipigiwa saluti. Watapiga saluti kwako, watakuheshimu, watakupatia jina jipya, watakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyekumbuka Mordekai ako hapa siku ya leo na anaenda kukukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza onekana kana kwamba ulikuwa umesahaulika, lakini siku hii siku ni yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ulitenda mema na ukaenda zako, ni wakati wako wa kulipwa.
Amina.
Haleluya. Mungu aliyemkumbuka Mordekai akatundika maadui zake kwenye mti wa kifo, mti wa mauti. Hiyo huyo Mungu ndiye yuko na sisi siku ya leo. Haleluya.
Amen. In order to distinguish you as a person.
Amen.
Amen. Mungu atavunja kila ufalme, kila madhabahu, ndiposa apate kukuinua wewe. Amen. Wewe ambaye walidharau, wewe ambaye walitenga, wewe ambaye walikuchukia, wewe ambaye walikunena, Bwana Yesu asifiwe, anakuvalisha taji ya kifalme. Jina la Yesu Kristo. Tusomee maandiko karibu na mwisho. Ruth. Twende katika kitabu cha Ruth. Chapter 1 and verse 5. Then utanisomea chapter 2 and verse 1 to 3. Ruth. Hallelujah. Yes. Ruth chapter 1 and verse 5. Then Ruth chapter 2 and verse 1 to 3.
Ruth
Najua uko na Biblia gani?
chapter. Ruth chapter.
Chapter 1 verse 1 to 5.
Kitabu ni cha Ruthu mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanao wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanao wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Ikawa akafa Elimeleki mumewe Naomi, yule mwanamke akasalia na wanao wawili, wakweze wawili pamoja naye. Wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akamwambia,
Ruka Ruth chapter 2 and verse 1 to 3.
Ruthu 2 mstari wa kwanza na wa pili.
1 to 3. 1 to 3. 1 to 3.
Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali, na jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi. Naye Ruthu Moabu akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Basi akaenda kaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji, na bahati yake ikamtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boazi, ambaye alikuwa wa jamaa yake Elimeleki.
Aha, ruka hiyo ingine, Ruth chapter 4, nisomee verse 9 to 10 and verse 13. Ruth chapter 4 and verse 9 to 10 and then verse 13.
Naye Boazi akamwambia wale wazee wa watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi juu ya kwamba mimi nimenunua yote yaliyokuwa ya Elimeleki na yote yaliyokuwa ya Kilioni na Maloni mkononi mwa Naomi.
Protocol breaker.
Tena huyo Ruthu Moabi mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu, makusudi nipate kumwinulia marehemu jina lake katika urithi wake, jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake wala miongoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. 13. Basi Boazi akamtwaa Ruthi, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume.
Jesus. From a widow to a beggar in a foreign country. Akaenda kuombaomba, kuokota mazazo. Ruthu atũire athiaga thutha wa agethi, agetha kĩondo kongania matigari, ĩrĩa Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka, Boazu agĩtuĩka mwene mũgũnda. Ruthu atũire athiaga thutha wa agethi, agetha kĩondo kongania matigari, ĩrĩa Ngai amũheire Baada ya wale wavunaji enye wamevuna, alikuwa anaenda akiokota mazazo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka alikuwa mama ambaye ni mjane, ni kwa sababu mume wake alikuwa ashakufa, lakini yeye akasema atafuatana na nani? Na mother-in-law wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakakula shida kabisa, wakaenda wakapatana na umaskini, lakini Ruthu akasema hapana, mimi sitakaa hapa, wacha niende nitoke, niende nikatafute kibarua. Mahali aliangukia ni katika shamba la Boazi, akapata ni wakati wa mavuno. So wakati wavunaji wanavuna, na yeye anafuata nyuma akiokota mazazo, ndiposa yeye na mama yake mkwe waweze kupata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya shida, maisha ya umaskini, maisha ya kuhangaika, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kunenwa, maisha ya kuchekwa. Ninajua ile kijiji haikukosa watu ambao walimcheka Ruthu, ambao walimcheka Naomi, akisema waangalie. Walifikiria ya kwamba wameweza sana, ya kwamba wamehama, walifikiria wataenda kutajirika, lakini waangalie, wamerudi mikono mitupu, wakasahau ya kwamba kunaye Mungu ambaye ni protocol breaker. Hiyo kicheko yao Mungu aliibadilisha ikakuwa raha, ikakuwa furaha kwa Ruthu, ikakuwa furaha kwa Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madharau yao Mungu aliibadilisha ikawa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ile ile shamba ambayo Ruthu aliokota mazazo, protocol breaker, wakati alimtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kila hali ilibadilika, maisha ikabadilika, akapewa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Waliomdharau walimsalimia kwa heshima, waliomcheka walimtafuta kwa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona Ruthu wa mahali hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Walikudharau, wakakucheka, wakakunena, wakakuteka. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo neno imeniambia nikwambie ya kwamba ni siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Every protocol is breaking down today katika jina la Yesu Kristo. Hiyo madharau inavunjwa leo, hiyo kusahaulika inavunjwa leo, hiyo kunenwa inavunjwa leo. Utaheshimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Watatambua ya kwamba Mungu wako ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utapatana nao ukiwa umejibeba na gari yako, utapatana nao wakati unaenda ng'ambo, utapatana nao wakati unafungua nyumba mpya. Bwana Yesu asifiwe. Protocol breaker yuko nasi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni Ruthu mgani ambayo ninanena naye leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniambia nikwambie, amekuondolea aibu, amekuondolea kunenwa, amekuondolea kuchekwa, amekuondolea kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako leo wa kuinuka na kuangaa, wa kuinuka na kuheshimiwa, wa kuinuka na kupaa, wa kuinuka na kupanuliwa, wa kuinuka na kubarikiwa. Pokea kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Aliyekuwa anaombaomba wakati protocol breaker alishuka, akakuwa mwenye hiyo shamba.
Amina.
Utamiliki hayo mashamba, utamiliki hizo plots, utamiliki hayo maisha mazuri, utamiliki hayo madhabahu, utamiliki hizo pesa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya. Nisomewe maandiko ya mwisho katika kitabu cha Esther. Esther. Rudi katika kitabu cha Esther chapter 5. Esther. Esther. Protocol breaker. Aha. Esther chapter 5. Nisomee verse 9, then verse 12 to 17. Esther chapter 5, verse 9, then verse 12 to 17.
Nitasoma Esta 5:9. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo, lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala hatetemeki mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai.
Verse 12 to 17.
Zaidi ya hayo, Hamani akasema, Naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali haya yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na afanyishwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundike juu yake. Ndipo atakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno lilimpendeza Hamani, akaufanyiza ule mti.
Rudi nyuma. Hiyo hiyo tu chapter 5 ya Esther. Nataka unisomee verse 4 to 7.
Esta akasema, mfalme ukiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili afanyike kama Esta alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esta. Basi mfalme akamwambia Esta pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini?
Oh, hallelujah.
Hata nusu ya ufalme utafanyizwa.
Hey. Amen.
Esta akajibu akasema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona ni vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu niliyowaandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema.
Eh. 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 Ndio waandalia. Fikisha hapo. Naongea kuhusu Esther ambaye alikuwa ni orphan, na yeye pia pamoja na anta yake Mordekai walitekwa nyara wakaingia katika maisha ya slavery. Lakini huyo huyo mtoto ambaye alikuwa ni yatima, wakati malaika protocol breaker alipotumwa, hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Madhabahu ya kwao ambayo ilikuwa inanena ya kwamba hatabarikiwa, ambayo iliua wazazi wake, ambayo ilisema ya kwamba waishi milele wakiwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibadilisha hali na maisha ya Esther, akapata kibali mbele ya macho ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hamani alikuwa amepanga njama ya kwamba hiyo ukoo ya Kiyahudi yote iangamizwe, lakini na yeye Esther ni wakati ni kwa sababu alikuwa ashapata kibali, wakaingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na akasongea mbele ya mfalme na akaenda kupeana nini? Kupeana haja ya moyo wake. Mfalme Vukishwa katika ukingo wa Kanani, katika jina la Yesu. Oh Baba, tunakupenda. Asante Ebeneza. Tembelea wale ambao wako kwa mitandao Bwana. Nimeitisha nguvu zako Ebeneza kwa kila mmoja ambaye anatuangalia katika mitandao Ebeneza, wavukishe katika hiyo daraja ya mashida Bwana, watoe katika hiyo ukingo wa umaskini, watoe katika hiyo ukingo wa utasa, waondolee kilio na machozi, waondolee kudharaulika, wabariki Jehova, badilisha hali yao, badilisha hali yao, badilisha hali yao. Tunaungana pamoja tukiwa kitu kimoja. Baba, achilia malaika wako zaidi, tembelea wanao, tembelea wanao, wajaze Bwana, wajaze Jehova, wavukishe katika ukingo mwingine, ukingo wa baraka, ukingo wa amani, ukingo wa shangwe, ukingo wa wimbo mpya. Vuka sasa, vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa. Pokea baraka yako, pokea hiyo biashara, pokea hiyo heshima, pokea hiyo financial breakthrough. Kunazo account za watu mahali hapa ambazo zinafunguliwa, zilikufa, zilifungwa, zinafunguliwa, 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 zinafunguliwa. Revival, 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 revival power, revival power, revival power. Pokea, pokea kabisa, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Bwana, asante. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Watu wako Ebeneza hawatarudi bure tena, kwa sababu wewe ni Jehova the protocol breaker. Kila madhabahu haikuwa imewakalia Baba, haitawaona tena katika jina la Yesu Kristo. Maisha yao imebadilishwa, hali yao imebadilishwa, wamepelekwa kwenye kiwango kingine, wamepanguzwa machozi, wamekumbukwa, wameitikwa. Nani kama wewe Bwana? Ilesha inetelevosa kiutanibia saidi. Pokea sifa Baba, pokea sifa Jehova, pokea sifa Adonai. Nani kama wewe Bwana? Ilesha naitarabosa. Pokea sifa Bwana. Malaika mbinguni na Hosana, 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 Hosana. Wanapeperusha bendera zao, wanasema Hosana, Hosana, Sana wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana. Wanasema mwenye enzi, mwenye enzi, mwenye enzi ni Bwana. Wanasema mwenye uwezo, mwenye uwezo, mwenye uwezo ni Bwana. Wanasema asiyeshindwa, asiyeshindwa, asiyeshindwa ni Bwana. Ninaye ni Bwana. Wewe Baba ni asante, pokea sifa. Maelfu na maelfu wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu na maelfu wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi kanisa lako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni sisi watoto wako, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni sisi watoto wako, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni jeshi ya malaika, majeshi ya malaika wanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni majeshi ya malaika, majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni sisi watoto wako, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni elfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu, wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu, wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni sisi watoto wako, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni elfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu, wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni elfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu, wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Na kubarikiwa na kuinuliwa na kutukuzwa ni jina lako takatifu. Ubarikiwe uliye juu, uliye mtakatifu, jina lako litukuzwe. Wewe ndiye Mungu, hakuna aliye kama wewe. Haubadiliki Bwana, wala haugeuki. Wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Uliyekuweko, uliyeko, utakayekuweko, utukuzwe Jehova.
Asante Mfalme kwa neno lako limekuja kupitia kwa mtumishi wako Bwana. Naomba neno hilo Bwana likatende kazi maishani mwetu kuanzia leo. Mfalme umenena nasi mwenye uwezo na nguvu zote. Licha ya kudharauliwa Jehova, vile ulivyomuinua Esta, vivyo hivyo utatuinua. Licha ya kutegewa mitego mibaya, vile ulivyompigania Mordekai, Bwana utatupigania. Ubarikiwe na utukuzwe uonaye kesho ya mwanadamu, uinuliwe milele Jehova. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Naomba ukazidi kumuinua kiwango kingine kitaifa na hata kimataifa, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Zidi kumtumia kama chombo chako, kwa walio chini wainuke, walio na njaa Bwana wazidishe, Baba kwa wenye dhambi watoke, walio gizani waipate nuru. Tumia kama chombo chako Jehova Mungu, kwa wadhaifu Bwana watie nguvu. Wewe ndiye Mungu, ubarikiwe, akawe kama shoka mikononi mwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa uzima, utukuzwe katika huduma hii na matawi yake mahali yalipo Bwana onekana, ukasifiwe, ukainuliwe na ukatukuzwe, ikajulikana ya kwamba wewe ndiye Mungu uishiye. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Sema amen. Sema amen.